Mnasemaje? Si mumesikia hata rais juzi, si amesema ya kwamba yeye atakubali matokeo ya uchaguzi na ata hand over kwa yule wananchi wamemchagua, si ndio? Si mmesikia hivyo? Mbeleni walikuwa wanasema ati rais hawezi ku hand over kwangu, lakini sasa rais mwenyewe amesema ata hand over kwa yule wananchi wamechagua, si ni kweli? Na pia rais amesema yule ambaye hatachaguliwa aende na yeye nyumbani. Sasa bwana Kitendawili, wewe sasa usikie mambo ya rais. Amesema usipochaguliwa wewe usilete fujo, usipange maandamano, usijiapishe, wewe enda nyumbani polepole. Ama mnasemaje watu wa Nyeri? Kitendawili si ataenda nyumbani tarehe 9 mwezi wa 8? Neguo kana tiguo? Mimi nauliza nyinyi watu wa Nyeri, mwenye kutuambia huyu mtu ya kitendawili ni Muhoroki alikuwa nani? Mwenye kutuambia huyo mtu anaitwa Kimondo ni nani? Si ndio? Sasa Kimondo aende ama asiende? Yule Muhoroki aende asiende? Ni nani alituambia? Si UHURU mwenyewe alituambia? Bado tuko na maswali mengine. Tumekubaliana tarehe 9 mwezi wa 8, jameni, tunawaomba watu wa Nyeri mjitokeze ili mupige kura ndio tuweze kutengeneza taifa letu la Kenya. Msikubali wale ambao hawana ajenda ya hii Kenya. Mimi nauliza nyinyi watu wa Kieni, si tulikuwa na debate? Si nilingojea ule mtu wa kitendawili kwa debate? Alikuja? Mlimuona? Alitoroka hakutoroka? Alikimbia hakukimbia? Aliingia kwa nyasi sio? Si aliingia kwa kichaka? Kwa sababu nilikuwa nimemngojea kabisa pale. Nilikuwa nimempangia sana. Kwa sababu huyu mtu anatusumbua. Nilikuwa na maswali ya kuja kumuuliza ama namna gani? Akasikia niko na maswali mingi, akaingia kwa nyasi akatoroka. Mimi nauliza nyinyi watu wa Nyeri, tunaelewana? Nilikuwa nataka kuja kuuliza huyu mtu, wewe tangu uingie kwa hii serikali yetu umeharibu serikali yetu. Umekuja ukaharibu mpango ya Big Four. Ukakuja ukasambaratisha mpango yetu. Bei ya mbolea ambayo ilikuwa shilingi 2800 saa hii ni shilingi 7,000. Wewe mtu ya kitendawili umekuja kukoroga sisi kwa sababu gani? Nilikuwa nataka nimuulize bei ya unga. Kabla wewe uingie kwa serikali yetu na handshake, unga ilikuwa shilingi 90. Saa hii unga ni 230. Wewe ni kisirani gani ulilete kwa hii serikali yetu? Akasikia niko na maswali mingi akatoroka hiyo mtu. Nilikuwa nimempangia sana. Bahati yake hakuja. Angekiona. Nyinyi mnanielewa? Mnanielewa? Sasa watu wa Nyeri, mimi nauliza nyinyi. Mimi nauliza nyinyi. Huyo jamaa alitoroka kwa sababu hana sera, hana mpango, hana ajenda. Kwa sababu pale hauwezi kuja kusema kitendawili. Kwa debate unaweza kuja kusema kitendawili? Hauwezi kuja pale ukasema tirim. Kwani timu itaeleweka kwa debate? Tuko pamoja, tuko pamoja. Akaona pale kimeumana, akaingia kwa nyasi. Sasa mimi nataka niulize nyinyi watu wa Nyeri. Mimi nataka niwaulize, jameni, mnataka tucheze karata na huyu mtu mwenye hana ajenda ya kupeleka Kenya mbele? Mnataka tufanye guesswork na huyu mtu mwenye hana mpango ya kupeleka Kenya mbele? Na unajua baada ya kukosa debate, ati alisema hakuja kwa debate kwa sababu ako na shida na mimi. Sasa mimi namwambia bwana Kitendawili, haya, hata kama uko na shida na mimi, watu walikuwa wanangojea kuona hiyo debate, walikuwa watu milioni 30. Si ni kweli? Si hata nyinyi mlikuwa mnangojea? Si mlikuwa mnangojea? Sasa bwana Kitendawili, hata kama uko na shida na mtu mmoja anaitwa William Ruto, na hawa Wakenya wengine milioni 30 uko na shida gani na wao? Si angekuja kuongea na Wakenya wengine? Lakini hakukuja kwa sababu hana mpango na hana sera na hana agenda. Na ndio mimi nimemuuliza nyinyi watu wa Nyeri. Sasa yule Kitendawili, Ametoroka mimi ati kwa sababu ya maswali na kwa sababu hana agenda. Sasa mimi nauliza nyinyi, mtu kama huyo atawezana na Al-Shabaab? Kama ametoroka mimi, atawezana na Al-Shabaab? Ataweza kusimamia nchi? Kenya hii saa hizi tuko na watu milioni 15 wako na madeni kwa Fuliza. Tuko na vijana milioni 5 hawana kazi. Bei ya unga imefika 230. Bei ya mbolea imefika 7,000. Wakenya wengi hawawezi kuafford chakula. Mimi nauliza nyinyi jameni, watu wa Nyeri, kweli mkiona hiyo kazi mzito ambayo inahitajika kwa Kenya hii, yule bwana anaweza na hiyo kazi? Yule mtu ya kulala anaweza na hiyo kazi? Ataweza kweli? Mwisho, mimi nauliza nyinyi, huyu kitendawili jameni, munisaidie nimpeleke nyumbani. Tafadhali munisaidie. Si mnajua alisumbua Moi mpaka karibu apindue serikali yake? Si amekuja akasumbua Kibaki, mara anamuuliza carpet, mara anamuuliza choo, mara anamuuliza nini. Ni kweli ama si kweli? Si amekuja akakoroga huyu UHURU wetu, mpaka leo UHURU ajui nani alimpigia kura, nani hajampigia kura. Imagine ati UHURU anatuambia ati twende tuunge mkono mtu ya kitendawili. Hata UHURU saa zingine ako na mchezo. Surely. Yaani hata kama tumeishiwa namna gani? Yaani tumekosa mtu ya kupigia kweli kura mpaka imekuwa mtu ya kitendawili jameni. Hapana, hata hapo UHURU ametuangusha. Ametuangusha. Hatuwezi kupigia kitendawili. Ama namna gani jameni? Tunakubaliana? Si amekoroga hii serikali yetu. Ameharibu ile Big Four, bei ya unga imefika 230, bei ya mbolea imefika 7,000. Ametusumbua, hajatusumbua? Mumesikia hata ule Kalonzo alikuwa running mate yake. Amemwangaisha Kalonzo mpaka anamfanyia interview. Ati mtu amekuunga mkono mara mbili unamwambia jina yako ni nani? Uko na kitambulisho? Ameenda kumfanyia, alafu hiyo interview ati Kalonzo alianguka. Sasa mtu amekusupport twice anaanguka interview namna gani? Mpaka Kalonzo siku hizi kichwa nywele imeisha kwa kichwa. Hata huyu mzee. Ni kweli ama si kweli? Huyu jamaa ametusumbua, hajatusumbua? Mnakubali tumpeleke nyumbani? Mtanisaidia tumpeleke nyumbani? Watu wa Nyeri ndio awache kusumbua watu. Hebu nione wale anasema mtanisaidia tupeleke nyumbani. Harambee! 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 UDA! UDA! Jameni, mtajitokeza tarehe 9 mwezi wa 8. Mtajitokeza wiki ijayo. Mtakuwa chonjo. Mtakuja mapema. Mtakuja saa ngapi? Ati saa 12? Hapana, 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 hapana. Saa 12 mtachelewa. Mtaamka mapema kidogo. Saa 9 hapo. Aje? Si huyu tutampeleka nyumbani? Huyu wa kitendawili huyu? Ama mnasemaje? Tunamwambia UHURU, we have no problem with you. Lakini huyu kitendawili hatuwezi kuruhusu mtu mwenye hana agenda. Gachagua. Wapi nduru ya deputy captain wetu